Kama unavyoniona hapa nipo katika kijiwe cha Haruna ambacho wanasema ni stendi ya Loliondo. Kwa Haruna ipo jijini Arusha. Unavyoona hapa nipo na mashabiki mbalimbali. Nipo na braza hapa, atajitambulisha yeye ni nani, ni mshabiki wa timu gani. Braza, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama. Ndio. Mnyama anaenda kucheza kesho. Ni dhidi ya Al Ahly, ni mtu ambao unamtambua kwamba hii timu ambayo nimecheza naye mara nyingi sana. Kitu gani ambacho tunaenda kuonyesha cha utofauti mpaka kusema hapa mimi naweza kumshinda huyu Al Ahly?
Kaka, mechi ya Simba na Al Ahly sasa hivi imekuwa kama vile ugomvi wa watu wanaofahamiana. Tunaenda kushinda mchezo kwa sababu tumejipanga. Mchezo huu tumekuwa kimya kwa sababu michezo mingine yote tunakuwa na kelele sana. Lakini sasa kwa sababu tumeshakuwa wazoefu wa hii michuano, sasa imefikia imebidi tuwe kimya tuiandae timu. Sababu tumeamini mdomo hauchezi. Sasa hivi unaocheza ni mpira. Wenzetu ambao wanashiriki michuano ya CAF Champions League hatua robo finali kwa mwaka huu baada ya miaka kadhaa kupita zaidi ya miaka 50, wana kelele kwa sababu ni jambo jipya. Hata ikitokea mgumba amepata mimba huwa anatema mate mtaa mzima. Huo ndio uhalisia. Lakini sisi ni jambo la kawaida, tumeshalizoea na tunaenda kushinda mchezo. Tunaenda kushinda vizuri kwa sababu kushinda tuna kawaida ya kushinda. Tumeshashinda, tumeshacheza na Al Ahly iliyokuwa bora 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 na bora zaidi. Na hata na hii tunaenda kucheza nao ni bora. Ukubwa wa nini wa Al Ahly ulikuwa unajionyesha.
Kama unavyoona nipo kwenye kijiwe hichi, nazungumza na mashabiki mbalimbali wa timu kati ya Simba dhidi ya Yanga, lakini ukiangalia timu hizi zote mbili zimefuzu katika michuano ya CAF Champions League. Bro, vipi?
Safi bro.
Wanakuita nani bro?
Wananiita kwa jina maarufu kama Kauka, lakini jina langu halisi ni Calvin Agustino Mushi.
Sawa, wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Timu ya wananchi, Da Young Africans.
Wananchi.
Ndio big match. Tunaweza kusema ndo dabi ya Afrika inayozungumziwa kwa sasa. Kwenye vyombo vya habari, magazeti, waandishi wa habari, wachambuzi, kwa kweli wanazungumzia Yanga. Ni jambo zuri kusikia timu ya Tanzania inazungumziwa mpaka nje ya mipaka. Ni ukubwa wa Yanga walioutengeneza ndani ya miaka miwili. Yanga hii iliyofika Africa Confederation, kombe la shirikisho Afrika, itashindwaje kufika nusu finali klabu bingwa Afrika?
Nafikiri amesema analizungumzia swala la Yanga na Mamelodi kwa sababu issue ya Simba na National haisemwi. Sasa atazungumziaje kitu ambacho hakisemwi? Kwa sababu mjadala wote ulioko hapa ni wa Yanga na Mamelodi. Sasa why unazungumza Simba?
Wewe kwa upande wako unazungumziaje? Hata kama taifa lizungumzi, lakini wewe unajua kwamba Simba kweli wanakutana na Al Ahly.
Mimi ninachokiona labda niwazungumzie wao kwa sababu naona unazungumza na watu wasiojua. Ngoja niwazungumzie kwa sababu nafikiri nafahamu zaidi. Yeah. Nafikiri mechi ni ngumu mara zote ambazo Simba amekutana nazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaishi kwamba tumewazoea. Sasa sidhani kama mtoto anaweza kumzoea baba, ila baba anaweza kumzoea mtoto. Sasa ogopa baba anamzoea mtoto, anaweza kumpa adhabu yoyote, lakini mtoto hawezi kumpa adhabu baba. Kwa hiyo kadri unavyokutana na baba uwe na heshima zaidi ya siku zilizopita.
Wachezaji, benchi la ufundi na mapasta na mashehe kwa ajili ya kudili na majini tu. Sasa kichao kitapona kwa ajili ya majini, rafiki yangu. Wakileta majini watashughulikiwa kwa sababu jamaa na mapasta. Na ndio maana wamefika pale, kama umeona wameingia kwenye uwanja kwenda kukagua, wamevua viatu.
Kabla ya kuzungumza mimi mechi hii, labda tusikie wanavyozungumza wao Mamelodi Sundowns. Kwa nini ni Yanga, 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 Yanga wanaizungumza Yanga? Wale wanakiri kwamba wanaizungumza Yanga kwenye ubora wake, kwamba sisi kwa sasa kwa mara ya kwanza Mamelodi inakutana na timu inafanana nao mpira. Sawa? Lakini pili wakasema Mamelodi wamewahi kushiriki mashindano haya, hawajawahi kupata followers wengi zaidi ya mechi ya Yanga. Wanakiri sasa hivi wameshapata followers wengi kwenye mitandao yao ya kijamii baada ya kupangiwa na Yanga. Kwa hiyo wamesema Yanga inadhihirisha kama timu bora, timu kubwa. Lakini kocha pia akasema tunacheza na timu ngumu, mwana fainali wa mwaka jana kombe la shirikisho barani Afrika. Tuliiona mpira anaocheza. Lakini hata mechi ya Marumo Gallants tuliona Yanga ilikuwa inacheza mpira, inacheza kitimu kama tunavyocheza sisi. Kwa hiyo mpira utakuwa mgumu, wao ndio wanasema maneno. Ila kwa sisi Yanga sasa, sisi tunasema lazima tuwafunge kwa sababu tuna timu bora. Sio kama wenzetu ile timu yao tetea maji, ila wazee hata kukimbia hawawezi, lakini wakifungwa mota wanakimbia.
Yanga iko vizuri. Sawa. Na umeona toka mwaka jana, mwaka juzi Yanga inacheza mpira unaonekana hata dunia imeangalia. Sio mpira kusuasua kama jamaa zetu wanapiga mpira mmoja goli mpaka goli. Pass zinapigwa pass. Na wamefukafu wenyewe sasa hivi wamejadili Yanga. Hawa Simba wamepata ubora wa kupata pointi 39 ndani ya ushiriki wa miaka 5 mfululizo. Klabu bingwa mara 4, shirikisho mara 1 mara 5. Wamepata pointi 39. Yanga mwaka mmoja na nusu tuna pointi 31. Sawa? Mwaka mmoja na nusu tuna pointi 31. Sisi Yanga lazima tumfunge Mamelodi. Na anajua hiyo kwa sababu tunacheza mpira wa fanana. Lakini sisi tuna uwezo mkubwa kumshinda yeye. Mamelodi kutana na timu mbovu mbovu kwa nazo, sio kama Yanga.
Nianze wapi jamani? Niambie basi nyinyi.
Anza huko.
Nianze huko. Kulia kwangu? Sawa, naanza kulia.
Anza huko.
Sawa, sawa, nimetupiwa mpira.
Unakimbia maiki baba.
Sawa, hamna shida. Sawa.
Timu ya Simba kwenye historia ya soka la Tanzania na Afrika kwa sasa hivi, kwanza kwa Afrika, ukishuka kusini mwa jangwa la Sahara ukaiondoa Mamelodi pamoja na Afrika ya Kati, kusini kote, eneo lote hilo, Simba ndo timu ambayo kwenye renki za CAF iko juu kuliko timu nyingine yoyote. Mwaka uliofuata robo finali, mwaka uliofuata robo finali, mwaka uliofuata robo finali, na mwaka huu robo finali. Wakatuita mwaka robo. Baba, hakuna rangi mtaacha kuona nyie. Ngoja na nyie mwishe robo finali tuwaite mwaka robo wenzetu.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwamba mshabiki wa Simba anakuambia unakutana nao Mamelodi Sundowns watakukanda. Kwa upande wako ukiwa kama mshabiki wa Yanga, wewe unazungumziaje? Maana mwana Simba anavyosema hivi kwamba Yanga bado mtakandwa na Mamelodi Sundowns. Hii inakaaje kwako?
Ndugu mtangazaji, uelewe kwamba Yanga ni timu kubwa. Timu kubwa inayozungumziwa kwenye nchi zote duniani ni ile timu ambayo inakuwa ni mbabe kwenye zile timu zote kwenye nchi husika. Yanga ndo mbabe wa hii nchi wa karne zote. Yanga ndo amechukua makombe mengi kwenye hii nchi, ndo maana anaitwa mkubwa. Mkubwa alimtuma mdogo wake aende akamwakilishe kwenye bara la Afrika mashindano ya CAF. Kwa miaka 4 ameshindwa kuleta kile kitu ambacho alichotumwa. Mwana Yanga akanyanyuka akasema naenda mwenyewe sasa. Tumeenda CAF, tukaenda finali. Tukamwambia mashirikisho ndo ile ndo inachezwa hivi, sio kwenda kuchoma uchawi South Africa. Halafu unatolewa.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa nilikuwa na mashabiki kindakindaki wa timu mbalimbali za hapa Tanzania. Kama ulivyoona wameweza kuzungumzia katika michezo hii ambaye ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ipo hapa Tanzania inaanza hapa. Watafungua Simba dhidi ya Al Ahly, wakati huo Yanga watacheza na Mamelodi Sundowns. Siku ambayo tutakuja kuongea na mashabiki tena, tutajua kwamba yupi alikuwa anaongea kitu cha sahihi. Mimi nitakuja katika sehemu hii ambayo unaniona, nije nizungumze kama ulivyokuwa unamuona brother hapa na baadhi ya watu wengine waliokuwa wanazungumza. Kwa hiyo mimi sasa hivi sina la ziada, mimi nasema kwa heri na tuzidi kutendea.
Na tunasema Simba nguvu moja. Yanga oye.